Wanafunzi na wazazi katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kuwapeleka wanao katika taasisi za elimu zilizo jimboni ili kuinua viwango vya masomo na kuifanya taasisi zenyewe kuwa thabiti. Msimamizi mkuu wa taasisi ya elimu ya kiufundi ya Laisamis Technical Institute, Charles Rotich, ametoa wito kwa wazazi na wanafunzi wa Marsabit kuikuza taasisi hiyo badala ya kuondoka na kusomea nje ya kaunti. Amesema kuwa taasisi za elimu zilizo nje ya jimbo hili pia zilikuzwa na wenyeji mbali sio watu wa nje, hivyo akiwaomba wakazi kuwapeleka wanao katika taasisi hiyo na vilevile zinginezo zilizopo Marsabit, kwani taaluma na ustadi wanazopata pale ni za hali ya juu. Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Mandera wamepinga nyongeza ya mshahara walioongezwa na tume ya mishahara na marupurupu SRC, wakidai kuwa 10,000 waliopewa kama nyongeza ni kidogo sana ikilinganishwa na walichokitaka. Wanasema kuwa SRC iliwatenga baadhi ya ma MCAs kwa kuwapa baadhi yao marupurupu na kuwanyima wengine. Wanasema kuwa wao kama maafisa wa serikali wana haki ya kulipwa vyema, kwani mishahara yao ilipunguzwa kwa asilimia kubwa mwaka jana. Na madaktari wa mifupa hapa nchini wameitaka serikali kuondoa ushuru katika ununuzi wa vifaa vya matibabu ili kupunguza gharama ya matibabu hapa nchini. Wakizungumza na vyombo vya habari, madaktari hao wametaja kwamba kuongezeka kwa ushuru katika vifaa vya matibabu bila shaka kutaongeza gharama ya matibabu na ambayo itamuathiri Mkenya wa kawaida. Aidha, madaktari hao wameitaka serikali kuangazia idara ya afya kispesheli, kwani kwa sasa Wakenya wengi wanashindwa kumudu gharama ya matibabu na vilevile gharama ya juu ya maisha. Na washukiwa 18 na ambao wanahusishwa na vifo vya halaiki katika msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi wataendelea kuzuiliwa katika gereza la Mtangani mjini Malindi kwa siku 7 zaidi kabla ya kesi hiyo kurejeshwa tena mahakamani mnamo tarehe 21 mwezi huu wa Juni. Hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda ameamuru hayo baada ya washukiwa walioonekana kukosa nguvu na kuwa wagonjwa kwa wapelekwe hospitalini ili watibiwe. Akizungumza na washukiwa hao katika mahakama ya Shanzu, Shikanda amewataka kushirikiana na mahakama ili kuharakisha kuendelea kwa kesi inayowakabili. Wakati huo huo, amekanusha madai kuwa anaegemea upande wa serikali na kumtaka Paul Mackenzie kuzungumza na wafuasi wake na kuwashauri kushirikiana na asasi za serikali ili kufanikisha juhudi za kuweza kupigania haki. Kimataifa ni kwamba mataifa makuu ya Afrika yamesisitiza haja ya uagizaji wa nafaka kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa chakula, wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin akijiandaa kukutana na kiongozi wa bara la Afrika. Mataifa makuu ya Afrika yamesisitiza haja ya uagizaji wa nafaka kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa chakula, huku wakitaja kwamba hilo linafaa kuboreshwa hata zaidi. Putin, na ambaye jana alisema kuwa Urusi ilikuwa inazingatia kujitoa kwenye mpango huo ulioratibiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki Julai mwaka jana kwa sababu ya usafirishaji wa nafaka zake na mbolea vinaendelea kukumbana na vizingiti. Mpango wa sasa wa usafirishaji nafaka utamalizika au muda wake utamalizika Julai 17. Ndio mwisho wa muktasari wa Shajara, tayari dakika 6 baada ya saa 6. Taarifa hizo na zingine kwa kina na uketo ni itimiapo mida ya saa 7 kamili. Jina langu ni Isaac Waihenya, nikutakie mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.